You can sit down.
Halo.
Hello, habari?
Safi.
Naitwa Manfred Kayala,
Aha.
napiga simu kutoka NMB. Naongea na Hilda Galda Vincent Asenga.
Eh,
Hilda Galda, uko wapi?
ofisini.
Okay, Hilda Gati, NMB tuna kampeni inaitwa MastaBata Kivyako Vyako
Mhm.
ambayo tunaendesha kwa watumiaji wetu wanaotumia kadi. Napenda kutangaza kwamba wewe ni mshindi wa wiki hii, mmoja kati ya washindi wa wiki hii ambaye amejishindia shilingi 100,000 kutoka kwenye kampeni yetu ya MastaBata Kivyako Vyako. Hongera sana.
Okay, sawa, asante. Asante.
Nadhani unaelewa hii kampeni yetu inaendelea, ushaisikia kwenye radio, kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunaendesha hiyo kampeni
Mimi ni mfanyakazi wa NMB.
ambapo wewe ni mfanyakazi wa NMB, hongera sana.
Mm, asante.
Uko branch gani? Uko ofisi gani? Uko department gani?
Niko head office,
Department gani?
Digital service.
Digital Sales. Hongera sana. Many congratulations.
Asante.
Endelea kuwa balozi mzuri wa matumizi ya kadi na QR kwa sababu nafasi bado ni nyingi, na vile tuna zawadi ya mwezi na tuna zawadi ya grand finale baada ya mwisho wa mwezi wa tatu.
Okay, sawa, asante.
Many congratulations.
Thank you.
Naitwa Sofia Mwamwitwa, ni meneja idara ya kadi. Leo tupo hapa kama ilivyo kawaida kutokea tumeanza kampeni yetu hii ya MastaBata inayoitwa kwa jina la MastaBata Kivyako Vyako. Leo ikiwa ni wiki ya tano ambapo mpaka sasa tumekwisha kupata washindi 400 ambao kila mmoja amejishindia shilingi 100,000. Lakini pia wiki iliyopita tulikuwa na draw ya mwezi ambao tulipata washindi 25 ambapo kila mmoja alijinyakulia kiasi cha shilingi milioni 1. Kama nilivyosema awali kwamba leo ni wiki ya tano ambapo tutapata washindi wa wiki, washindi 100 na kila mmoja atajipatia shilingi 100,000. Shindano hili la MastaBata Kivyako Vyako linahusisha wateja wetu wote wa NMB wanaotumia kadi za Mastercard ambazo ni sample zake ni kama hizi hapa. Mteja anapotumia kadi yake moja kati ya kadi hizi ambazo ninazo hapa kwenye mashine za POS, yani mashine hii hapa, ama kuskani kwa kutumia QR kodi, anaingia moja kwa moja kwenye nafasi ya kuweza kujishindia kiasi cha pesa ambacho hichi nimekitaja. MastaBata Kivyako Vyako, kampeni hii itaendeshwa kwa muda wa miezi mitatu. Tulianza mwezi wa 12, lakini tutaendelea nayo kwa muda wa wiki 10 ambapo tutakuwa na draw ya kila wiki, lakini pia tuna draw za miezi miwili ambao mwezi wa kwanza tumeshafanya, bado draw moja ya mwezi ambayo itafanyika mwishoni mwa mwezi wa pili, na tunayo grand final kubwa ambayo itafanyika mwishoni mwa mwezi wa tatu ambapo wateja 30 kila mmoja atajishindia kiasi cha shilingi milioni 3. Kabla ya kubonyeza kitufe, nimkaribishe mwakilishi kutoka Bodi ya Michezo ya Bahati Nasibu ili aweze kujitambulisha.
Naitwa Joram Mtafya, natoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Pamoja na majukumu mengine tunayofanya, lakini jukumu letu pia ni kusimamia draw mbalimbali zinazoendeshwa na makampuni mbalimbali nchini. Kwa hiyo hivi leo tuko hapa NMB kwa ajili ya kusimamia draw ya leo, na lengo kubwa la kuwepo hapa ni kuhakikisha kwamba washindi wanapatikana kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa, lakini pia anakuwa amekidhi vigezo mbalimbali kutokana na sheria za Bodi ya Michezo ya Kubahatisha na namna ya kumchagua, anachaguliwa katika namna ambayo haina upendeleo.